Wale waliobahatika kwenda Israeli, maana Biblia kimsingi iliandikwa kwa sababu ya Israeli au Wayahudi. Wale ambao wamebahatika kwenda watakuwa shahidi. Ukiacha kwenda wakati ule wa baridi, ukienda kipindi cha joto, ni joto kweli kweli, ni joto kama moto. Nchi hiyo kubwa, sehemu kubwa ni miamba na sehemu kubwa ni milima, na milima yake sio mirefu kama unavyoona Meru, ni milima miinuko mikubwa, na wamejenga sana. Sehemu zile ambazo hutegemei unakuta wamepanda kama ni matunda, unakuta matunda yamestawi sana, alafu juu yake wameweka kitu kama neti, juu wameweka kitu kama neti. Kama ni migomba imestawi sana, kama ni tende zimestawi sana, kama ni machungwa, aina yote ya matunda yanastawi sana, lakini ukiangalia joto lake ni kali sana. Hasa najiuliza, ambacho ungeweza kupanda mmea wote hata ukaungua, kwa nini wao inastawi? Nikajua Biblia imeweka wazi, Yesu alikuwa anafundisha wakati anajaribiwa na shetani katika kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo, vyote vinaelezea. Ukisoma sura ya 4 ya Mathayo mstari wa 4, wakati mjaribu anaenda kumjaribu Yesu Kristo, anamwambia wewe kama ni mwana wa Mungu amuru haya mawe yawe mkate. Majibu ya Yesu Kristo alimjibu asema, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha nani? Cha Mungu. Nikajua Israeli katika historia ilipotoka Misri, wakatolewa kwa sauti ya Mungu, wakiongozwa na watumishi wa Mungu Musa pamoja na Yoshua. Musa ndio alianza kusikia Mungu anamuongoza nini cha kufanya. Walitolewa na Mungu wana wa Israeli kwa sauti ya Mungu kusema na Musa. Tunaenda sawa? Hatimaye na wasaidizi wake akina Haruni, akina Miriam na wana wa Israeli wale Walawi kawa wanakwenda. Hatimaye njiani watumishi wa Mungu wale, miaka ilivyokwenda, akachukua nafasi nani? Yoshua. Lakini tunaona siku zote walikuwa, ukisoma Biblia yako, siku zote walikuwa wanasikia Mungu akiwaambia kwamba pigeni hema hapa, wekeni mahema yenu hapa, mpumzike. Na ili kujua Mungu amesema nao, wanaona ile nguzo ya moto usiku imesimama. Kama ni mchana, lile wingu nalo nafanyaje? Nasimama. Biblia ituambie walikuwa wanakaa muda gani? Wanaweza wakakaa siku 5, wiki moja. Mungu anakuja tena kwa Musa anamwambia, waambie wana Israeli wajiandae waanze safari. Si ndio hivyo eh? Na wakiambiwa hivyo wanaitikia. Kesho yake wanaanza kuona kama ni mchana wingu linaanza kwenda, fanyeje? Linaanza kwenda, si ndio eh? Ulikuwa na uthibitisho. Lakini jaribu kusoma Biblia yako. Walipovuka mto Jordan wakaingia ile nchi chini ya uongozi wa Yoshua, hauoni sasa Mungu anawagawia yale maeneo. Hauoni Israeli mpaka leo ukisikiliza wakisema Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema. Ni sawa si sawa? Lakini unawaona walipopewa ile nchi, Mungu alichofanya aliwapa ufahamu. Aliwapa nini? Ufahamu. Walipopewa ufahamu wakawa wanaelewa wafanye nini kwenye nchi yao ili wafanikiwe. Hawakuwa wanasikia tena Musa ama Joshua akiwaambia kesho mtakula nyama. Maana ilikuwa ni safari. Sema ilikuwa ni safari. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni safari. Wanatoka nchi ya Misri wanakwenda nchi ya ahadi. Wakiumwa na njaa wanamtegemea Musa. Mungu anamwambia Musa, kesho mtakula nyama. Kesho mtapata maji. Uambie ule mwamba utoe maji. Wanaendelea. Ikafika mahali waambia sasa mtakula chakula kinaitwa mana. Mungu alileta mana au hajaleta?
Hiyo yote ilikuwa sauti ya Mungu anasema. Lakini soma Biblia yako, tangu wamevuka mto Yordan, wakafika ile nchi sasa kumiliki, wakaanza kumilikishwa. Mungu akamwambia wana wa fulani waanze hivi, wana wa Ruben wakaa hivi, hao wengine wakaa hivi, wa Manase wakaa hivi. Baada ya kupewa yale maeneo yao, na wauliza Israeli mpaka leo wanasikia sauti kama ipo labda kwenye mahekalu yao, kwa makuhani wao, lakini umma wote unaona Mungu akiwa na Waisraeli kwa sababu anatumia fahamu zao. Anatumia nini? Mungu anaingiza fahamu. Mungu anasema mimi nina nguvu, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu.